Karibuni sana katika mafunzo yetu ya leo. Hivi leo basi tuenda kujifunza fasihi, literature, katika lugha ya Kiswahili. Fasihi ni nini? Fasihi ni sanaa inayotumia lugha kuwasilisha ujumbe kumhusu binadamu. Hivi tukumbuke basi kwamba binadamu anapatikana katika mazingira ya jamii, na jamii ndipo vitendo vingi tofauti tofauti hutendeka. Kabla tuendelee zaidi, lazima tuelewe maana ya neno sanaa. Sanaa ni nini? Sanaa ni ufundi wa kuwasilisha mawazo au fikra ya binadamu kwa njia ya uchoraji, uchongaji, ufinyanzi, uimbaji, uigizaji, pia kufuma jinsi wanawake wanavyofuma nywele, maandishi, uimbaji, miongoni mwa mengineo katika jamii husika. Tunapoendelea, tutazungumzia tanzu au matawi ya fasihi simulizi. Fasihi imegawanywa katika tanzu mbili kuu na kila utanzu una matawi yake. Hivi tuna aina mbili za fasihi. Kuna fasihi simulizi na fasihi andishi. Hizi ndizo tanzu za fasihi. Tutaanza kwa kuona maana ya fasihi simulizi. Fasihi simulizi ni nini? Fasihi simulizi ni sanaa inayowasilishwa kwa njia ya usimulizi, narrative. Kuimba, yani unazungumza, kusimama mbele ya watu kuzungumza, Kuiga, kusimama, kucheza, kufanya nini? Kuwasilisha ujumbe kuhusu binadamu katika jamii husika. Jinsi wachungaji wanavyowasilisha ujumbe mbele ya madhabahu, wanasiasa na wengineo, hata watoto wanapoigiza michezo yao. Hiyo ni fasihi simulizi. Fasihi andishi, sanaa inayotumia lugha kuwasilisha ujumbe kuhusu binadamu kwa njia ya maandishi. Sawia na fasihi simulizi, fasihi andishi pia inajaribu kuelekeza watu, kuonyesha vitendo vinavyotendeka katika jamii, ila kwa kutumia njia ya maandishi. Kwa mfano, tunapozungumzia fasihi andishi, kuna baadhi ya vitabu ambavyo huenda umevisoma au umevisikia vinavyohusiana na fasihi andishi. Kwa mfano, A Man of the People iliyoandikwa na Chinua Achebe. Pia kitabu kingine Things Fall Apart, Betrayal in the City. Haya yote na riwaya pamoja na tamthilia kama vile Mstahiki Meya, Kigogo, vilivyoandikwa kuashiria au kuonyesha watu vitu vinavyotendeka katika jamii husika. Basi ni jukumu letu sisi kama wanajamii kusoma vitabu hivyo au kusikiliza simulizi hivyo, maana ni kioo kinatuelekeza kuona wapi tumepotoka na kurekebisha njia zetu. Katika mafunzo ifuatayo tutazungumzia kwa undani fasihi andishi na fasihi simulizi. Basi kama kawaida, mimi hupenda kumalizia mafunzo yangu kwa methali. Methali yetu ya leo ni zindiko la mwoga ni kemi. The salvation of a coward is shouting. We should ask for help when we are facing obstacles too big for us. Zindiko, yani hifadhi, kinga la mwoga ni kemi. Jinsi watu wanavyoenda barabarani kupiga kelele kule, haki yetu, haki yetu na vitu vingine vyote. Hilo ndilo zindiko la mwoga.